Uchunguzi uliofanywa na kituo hiki kwa muda sasa na kudhibitishwa na kamanda wa polisi mkoani Kagera Bwana Hennery Salewi ni kuwa jeshi hilo bado halijapata chanzo cha uwepo wa matukio hayo licha ya kuripotiwa kwa jeshi hilo.
Naweza kusema tu ukweli, na hili tatizo la watoto sifikiri ni Bukoba tu Kagera, hili tatizo ni Tanzania nzima, kwa sababu tunapata taarifa mbalimbali, mtoto kapotea, sijui nini sijui nini, lakini jeshi la polisi kwa kutumia askari wake wa intelijensia tunajaribu kufuatilia sana haya mambo.
Hata hivyo, uchunguzi umegundua kuwa baadhi ya watoto mkoani humo wamekuwa wakipotea bila kujulikana wanakopelekwa, ingawa baadhi ya wananchi akiwemo Bi Adija Arifani anayelea watoto katika manispaa ya Bukoba ameeleza kuwa baadhi ya watoto wamekuwa wakiibiwa kituoni mwake.
Hawa watoto wawili waliibwa hapa na wakapelekwa. Walipopelekwa wakafanyiwa biashara. Ni kama biashara wao wanawapeleka kusudi wapate madonors wengi, kila mtoto apate wazungu wawili, mmoja wa kulipa kule sekondari, mmoja wa kulipa chakula huku nyumbani kwamba.
Je, ukubwa wa tatizo ukoje mkoani Kagera? Kwani takwimu kutoka mtandao wa shirika linalohusika na masuala ya kudhibiti usafirishaji na biashara haramu ya watu duniani IOM linabainisha kuwa tangu mwaka 2005 hadi Juni 2009 ni watu 237 waliokuwa wahanga wa matukio hayo, lakini RPC Kagera anabainisha hali ilivyo mkoani Kagera.
Tunayo taarifa moja ambayo tulipata mwezi uliopita, ni mwezi mmoja, kwamba kuna mtoto alikuwa, kuna ndugu, tena ni ndugu, alikuwa anamchukua mtoto mdogo kumpeleka Uganda. Sasa tukujua kama anampeleka ndo kufanya taarifa tunayo kwenye imeripotiwa mara moja tu.
Watoto waliowahi kusafirishwa wametoa ushuhuda wao, lakini taarifa kutoka vyombo vya dola mkoani humo ni kuwa hivi sasa kuna kesi moja tu katika mahakama ya mkoa huo inayomhusu kiongozi mmoja wa kisiasa anayedaiwa kukutwa na watoto zaidi ya 20 kutoka wilaya ya Bukoba akidaiwa kutaka kuwasafirisha kuwapeleka nchini Uganda kwa sababu ambazo hazijatajwa.
Kweli yule diwani alikamatwa na tulimfikisha mahakamani, lakini kulikuwa sijafuatilia vizuri out kama ile kesi, lakini kulikuwa na ugumu wa ushahidi pia, kwa sababu yule diwani sio yeye aliyekukamatwa nayo watoto, wala yeye alichokuwa anasema napokumbuka ni kwamba yeye aliwachukua kuwatafutia shule huko huko, lakini baadaye akaja wale watu walikuwa wanatafuta shule, nasikia wakaja kukutwa kama wanataka kupelekwa Uganda. Sasa yule diwani, yule kiongozi anasema mimi niwatafutia hapa, sababu aliyowachukua wengine kuwapeleka huko mimi sijui. Sasa naomba labda pengine ningeweza nikapata homework kidogo nikafuatilia iliishiaje, kwa sababu ni 2008.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Mathias Byabato wa Channel 10.